Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Naanzia wapi, naishia wapi, naenda wapi? Mpaka saizi sijajua jeneza, sijajua nazikwa wapi, sijajua kitu chochote. Naomba bosi wangu, mkurugenzi wangu Shigongo, naomba ukaguswe, unisaidie katika hili, na wadau wote wote, jinsi mlivyoguswa kwenye msiba wa Kanumba, mkaguswa kwenye ugonjwa wa Seth Bosco, naomba mguswe kwenye msiba wa Seth. Mimi kama mimi sina mbele wala nyuma, sina pa kuanzia wala pa kuishia, na wategemeeni nyie. Asanteni.
Labda watu wangependa kujua msiba ni lini umepangwa kufanyika.
Msiba kiukweli, kama hali ingekuwa nzuri ningeweza kumsafirisha, lakini hali kama haitakuwa nzuri nitamzika hapa hapa. Na si mnajua sisi Wahaya mila zetu tunasafirisha, lakini mimi kama mimi uwezo wangu ni mdogo sana, na wategemeeni nyie wananchi.
Mama Kanumba, unaweza ukazungumza kidogo ilikuwaje muda mchache kabla ya umauti kufika?
Seth kabla ya umauti kumfika, Seth alikuwa kama nilivyoelezea tangu mwanzo kwamba alikuwa kanisani, akainama kufunga kamba za viatu, akasikia kwenye uti wa mgongo kama shoti, akarudi nyumbani. Kesho yake tukampeleka hospitali. Tulivyompeleka hospitali Palestina wakatulifaa Muhimbili, akalazwa Mwaisela, wakaweka vipimo vyao, wakagundua kwamba alikuwa na uvimbe kwenye uti wa mgongo. Wakatupeleka Moi, wakamfanyia operation. Lakini
Jana alipotoka hospitali, aliporudi hapa nyumbani, mkapata chakula cha mchana, kuna kitu chochote alichokwambia kama utani ambayo ni neno unalo kama kumbukumbu mpaka sasa?
Seth mwanangu alikuwa kila siku ananambia, mama, na kuonea huruma, umeweza kunivisha nepi nikiwa mtoto, leo unanivisha pampas nikiwa mtu mzima, na kuonea huruma mama yangu. Basi mimi nalia na yeye analia. Na hata ile jana aliniangalia akasema, lakini mama yangu nakupenda, ila nakuonea huruma sana.
Wakati anasubiri saa 12 ya jioni ifike aweze kuiona movie ya Kanumba, mliongea nini kuhusu Kanumba mpaka akawa na hamu ya kusema ikifika saa 12 niamsheni nitazame movie ya kaka?
Seth amekuwa mara kwa mara, kwanza alikuwa ananitia huzuni, anasema kila saa namuota Kanumba, namuota Kanumba, namuota Kanumba. Kaambia mwanangu, achana na hizo ndoto, aliyepita kapita, acha. Na hata ile jana ananambia, mama, naomba mniamshe mnirudishe sebleni niangalie movie ya Kanumba. Namtamani sana kaka yangu.
Saa ngapi hiyo alikuwa?
Alienda kulala saa 11, akasema saa 12 mniamshe.
Pole sana Mama Kanumba.
Asante, naumia sana ndugu zanguni. Yaani Seth kafa tarehe 7 usiku wa kuamkia Jumamosi kama Kanumba. Kanumba alikufa tarehe 7 usiku wa kuamkia Jumamosi, yaani Ijumaa kuamkia Jumamosi.
Pole sana.
Na Seth ndio hivyo hivyo, wanaondoka wakiwa wadogo. Seth kaondoka na miaka 32, Kanumba ameondoka na miaka 28. Jamani,
Lakini tofauti ya Seth na Kanumba, tumeona Seth amekuachia mjukuu. Una nini cha kusema kuhusiana na mtoto wa Seth ambaye amemwacha?
kwa kweli nashukuru alimtambulisha mapema. Alafu na Kanumba alikuwa anamtambua yule mtoto anaitwa Stanley. Kwa hiyo nashukuru kaniachia picha yake.
Ulipomuona mjukuu alipoingia kwa mara ya kwanza, alikwambia nini? Sababu ni mtoto ambaye tunaona amepokea kifo cha babake akiwa na uelewa. Nini mliongea pale wakati mmekumbatiana na mjukuu wako?
Ye kila siku alikuwa akija hapa anasema, bibi, mimi ninavyokuja hapa nategemea nitamkuta babangu anatembea, lakini kila ninapokuja namkuta babangu amekaa tu au amelala.
Labda Mama Kanumba, kwa ambao hatukujua hiyo ya kutaka kuangalia movie ya Kanumba, saa 12 ile ilifika?
Haikufika. Yaani wakati saa 12 nafika alikuwa ameanza kutetemeka. Sasa sisi tukasema labda ni homa.
Kwa hiyo hakuweza kuiangalia movie ya Kanumba.
Na kilichofuata kilikuwaje?
Yaani hapo ndo kilifuata, akatetemeka, tukahangaika, tukampa dawa. Yaani hali ilibadilika haraka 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 mpaka tunakuja kumuita daktari, hatimaye saa 6:30 hivi akawa amepoteza maisha. Yaani ni siku ile ile ya Ijumaa kuamkia Jumamosi na tarehe ni ile ile tarehe 7.
Sasa kwa imani ambayo, yani niseme kwa fikra ambazo unazo kusema kwamba Kanumba alifariki usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi, Seth na yeye ameondoka usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi, masani yale yale yakiwa yanakaribiana, nini kinakuja kwenye imani yako hasa, unahisi nini ndani yako?
Yaani huzunisha sana. Hapana, sisi chochote, lakini nahisi kwamba hawa walikuwa na undugu afu na upendo wa dhati.
Pole sana.
Asante.
Mama, kumekuwa na maswali pia baada ya waandishi sisi kuposti msiba wa Seth, watu wanahoji Kanumba si ndo alikuwa wa mwisho nini. Labda uelezee kidogo Seth, na wewe mama yake mzazi, mama yake mkubwa mdogo.
Seth Bosco mimi ni mamake mkubwa, lakini Seth Bosco nimemlea tangu mamake alishafariki muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi Seth ndo nimemlea mpaka umauti unamfika. Nimempokea Seth akiwa na miaka 6 nikamlea. Kwa hiyo na mama yake na mimi ni baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo ndo maana Seth hata sura unaona alikuwa wanashabihiana na Kanumba, na Seth alikuwa mimi alikuwa ananiona ndo mama yake.
Mamake Seth alifariki mwaka gani?
Mama yake Seth amefariki 2003. Kweli 2003 Seth alikuwa la 7.
Pole sana.
Na unawezaje kuzungumzia safari yake ya uigizaji kwa upande wa Seth?
Sasa Seth yeye hasa hasa alikuwa mwandika story.
Asante.
Asante sana.
Asante.